Hujambo mtazamaji na karibu tena katika somo hili la leo ambalo leo tutaangazia ndoto ambazo mtu anaweza kaota usiku anakula. Yamkini hata wewe mtazamaji umeshawahi kuota unakula au unakunywa maji usiku. Sasa naomba uendane na mimi mwanzo mpaka mwisho wa somo hili, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ya SiriZaUfalmeWaMUNGU, na mimi daktari wako EmanuelFaida nitakufundisha mwanzo mwisho kuhusu na somo hili. Kwanza kabla ya yote tujue ndoto ni nini, si ndio? Ndoto kwa tafsiri ya watu wa theolojia ni kitu mtu anachoona akiwa amelala. Maana yake unapokuwa katika usingizi yanakuwa yanakujia matukio fulani ukiwa umelala. Sasa naomba unisikize vizuri. Matukio haya huwa yanatokana aidha ulikuwa unawaza sana hilo jambo, lakini pia namna nyingine ni namna Mungu ambavyo anaweza kuwa anatoa ujumbe kwako. Jambo la tatu ni vile shetani anaweza kukuletea ndoto. Lakini pia kitu cha nne ni uhalisia wa kitu kinachotendeka, lakini unakuwa unaona kama ndoto. Sio jamani, tunaelewana vizuri hapo? Maana yake najaribu kudavulia kwamba kuna kuota ndoto kwa sababu umewaza sana hicho kitu. Mfano, kuna watu wamesha kucomplain kwamba nakuwa naota kitu mara kwa mara, lakini kumbe ni kitu ambacho alikuwa anakifikiria mara kwa mara. Lakini pia kitu kingine, unaweza ukaota ndoto Mungu anakupa ujumbe kuhusu kitu fulani. Lakini pia kitu cha tatu nimekwambia hapo, unaweza ukawa unaota ndoto, sawa mtazamaji, yani ukawa unaota ndoto lakini ni ibilisi anakuonyesha kitu fulani. Lakini pia kitu cha nne, unaweza ukawa unaota ndoto uhalisia wa tukio linalotukia. Sasa nataka tujifunze leo kwamba ili kusudi utambue hii ndoto ina maana gani na inazungumzia nini, cha kwanza inatakiwa ufahamu haya yafuatayo. Kwanza, jitahidi kuwa mtu wa maombi. Watu wengi sana wamejikuta wanashindwa kufahamu ndoto inamaanisha nini, ndoto ina ujumbe gani. Japokuwa inaweza ikaja ndoto direct, mtazamaji, yani inakuja ndoto direct, labda unaota kitu fulani, sawa eh? Lakini sasa hicho kitu ambacho unaweza ukakiona direct, uwezo ukajua kwamba ni kwa nini umeota vile. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakusababisha wewe uelewe maana ile ndoto ni maombi. Tunapata katika Biblia kwamba yani Mungu huwa anampa mtu uwezo kufasiri au kutafsiri ndoto. Mtu huyu ni awe mkamilifu. Ukiwa ni mkamilifu, nikisema ukamilifu si unakuwa unanielewa. Ukamilifu maana yake ni utakatifu, mcha Mungu, mtu unayezungumza na Mungu mara kwa mara. Maana yake unafanya communication na Mungu mara kwa mara. Mungu pale huwa anatoa maono na ndoto. Sawa eh? Maono ni kitu cha waziwazi. Nakiona kabisa kitu cha waziwazi, au ni utabiri wa kitu fulani ambacho kinaenda kutokea. Ndoto ni ujumbe au ni matukio ambayo unaweza ukayaona katika ndoto. Uwezo huu wa kutafsiri ndoto unatoka kwa Mwenyezi Mungu tu na hakuna mwingine ambaye anaweza kaleta hii. Japokuwa shetani amekopi. Nikisema kukopi unakuwa umenielewa. Maana yake amenakili mfumo wa Mungu na anadanganya watu wengi sana. Tusome katika Mwanzo sura ya 40 mstari ule wa 8. Biblia inasema katika Mwanzo 40 sura ya 8, Mwanzo 40 mstari ule wa 8. Wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhali mniambie. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, Na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kama unamea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitoa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, naye utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Lakini unikumbuke mimi utakapopata mema. Hapa tunampata Yusufu. Yusufu alipewa upeo wa kutafsiri, alipewa upeo wa kutafsiri na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona ambavyo Mungu huwa anamtumia mtu. Sasa kuna watu wengi sana wamekuwa wamejiuliza, mimi nakuwa naota na kula usiku, nakuwa naota na kula usiku. Mwanzo nilikuwa kwanza mwanga ndoto waga inakujaje na namna gani na namna ya kuitafsiri, si ndio? Kwa muda mwingine unaweza usihangaike kuuliza sana maswali, ukazama mwenyewe kwenye maombi, Mungu akakuonyesha. Kuota unakula, kitu cha kwanza kama nilivyosema, yamkini ni mawazo. Kitu cha kwanza fahamu hicho. Unaweza kuwa na mawazo, unawaza kula. Ukiota unaweza ukilala lazima unaweza ukaota unakula. Lakini pia kitu cha pili ni Mungu anaweza kuwa anazungumza na wewe kupitia ndoto ya kula. Naomba unielewe vizuri. Kila ndoto ina maana yake. Sawa eh? Kitu cha tatu ni ibilisi. Hapa ndo tuna engage sana hapo. Na kitu cha nne ni tukio ambalo linakuwa linafanyika kiuhalisia, lakini unakuwa unaliota. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika, nakuwa naota na kunywa maji, nakuwa naota na kula. Jamani, hiyo ni seriously. Kama sio Mungu anakuonyesha kuhusu kitu au kama sio mawazo yako, mara nyingi ni nguvu za giza huwa zinafanya hivyo. Unakuta mtu analishwa vitu kichawi, inakuja kama ndoto. Manake ni tukio ambalo linafanyika kiuhalisia, lakini unakuwa unaliona katika nini? Katika ndoto, mtazamaji. Watu wengi sana wamejikuta wanalishwa magonjwa, wanajikuta wanalishwa nyama, wengine wanakuwa naota wanakula nyama, wengine wanakuwa naota wanakula wali, wengine wanakuwa naota wanakula ugali, au wengine wanakuwa ndio hivyo wanakula matunda. Ile ni hali ya ibilisi. Kama ulikuwa huwazi na kama sio Mungu anakuonyesha kitu, ibilisi huwa anatumia ndoto hizo kumlisha mtu vyakula vya kishetani ambavyo huwa vinaleta magonjwa sugu. Unakuta unalishwa tabia mbaya, unajikuta unakuwa unalishwa vitu vya ajabu ambavyo vinakuwa vinaharibu roho yako na mwili wako. Sasa tahadhari hapo, ufanyeje ili kusudi usiote ndoto hizi? Kabla hujalala, iwe mchana au usiku, na kama una ndoto za hivi mara kwa mara, muombe Mungu aziondoe. Maana yake kabla hujalala muombe Mungu. Jamani, kwenye ulimwengu wa kiroho kuna vitu vingi sana, sema hatuvioni kwa macho, kwa sababu sisi tupo katika ulimwengu wa mwili. Ungekuwa katika ulimwengu wa kiroho ungeviona, lakini vitu hivi ambavyo viko katika ulimwengu wa kiroho, mara nyingi ibilisi ndo huwa ana monitor, anafanya kazi, mapepo yanafanya kazi, majini yanafanya kazi, mizimu sijui nini inafanya kazi, kana kwamba sisi hatuwezi tukaona kwa macho yetu mawili ya nyama. Lakini tukimwomba Mungu tukaingia rohoni, ukipiga zako maombi achana na wapotoshaji ambao wanasema kwamba oh, kufunga ni ushamba. Mimi nakwambia ukweli, maombi ya kufunga yana majibu. Kuna roho ambazo ibilisi huwa anaziruhusu kuwashambulia hasa watu ambao hawana nguvu kiimani. Kama hizo, unajikuta unalishwa vitu vya ajabu, unajikuta unaanza kuwa mropokaji, Unajikuta tumbo tu, wewe ushakuwa mtu wa kuumwa tumbo. Wengine wanakuwa na watu wananyweshwa vitu, vile vitu ni hatari. Wengine washa kunyweshwa sumu kichawi. Ulikuwa mzima kabisa, unaota unakula hivyo vitu, unakunywa hivyo vitu, baada ya siku mbili unaugua, tunakuzika. Au wengine wanajikuta unakuwa na magonjwa sugu. Jamani, nimeshuhudia vitu vingi, watu walikuwa wamelishwa kichawi, wengine walikuwa wameshalishwa nyembe, wembe kabisa ambavyo unauona Wengine sindano, wengine nyama, wengine yani, lakini baada ya maombezi na kumtafuta Mungu, ile nguvu ilitoka ndani yao. Nimeshuhudia watu wengi wanatapika vitu walivyolishwa, wengine walikuwa wamelishwa nywele, wengine walikuwa wamelishwa vitu vingi vya ajabu ajabu na nguvu za giza. Yaani lengo la Ibilisi akishakulisha vile, unakuwa connected. Maana yake anaweza kukumonta kisayansi. Ni sana mtu ambaye anaweza kawekewa chip au kidude ambacho kinakuwa kinaonyesha huyu mtu yuko wapi, na wanaweza kukucontrol wanavyotaka, kwa sababu tayari wameshakulisha kitu ndani yako. Kwa hiyo fanya maombi, na kama huwezi, mtafute mtu wa imani, kama ni mchungaji wa imani, akuwekee mikono, atakushauri, atakupiga maombi pale na mambo atakaa vizuri. Na wengi sana wamepona kupitia maombi. Usiende kwa mganga, utaenda kuongezewa tatizo, kwa sababu kama nilivyokuambia, shetani huwa anakopi mfumo wa Mungu. Kwa hiyo wengi wamejikuta wanaenda kutafasiriwa ndoto kwa waganga, wanadanganywa, mali zinaenda na tatizo linabaki pale pale, au wanaongezewa tatizo. Kwa hiyo usiende kutafuta msaada, yaani kama shetani amekutesa, usiende kutafuta msaada kwa shetani.